Yes, of course, hapa ni JCTV, mimi ni Big Jaco Takoja Kosea Razmani. Leo tuko na Mr Champagne. Eh bana, mkali, kila mtu anapojua kwamba ni mkali jamaa wa mashow huyo. Inakuwaje?
Safi safi boss, ni aje?
Safi.
Eh, safi.
Uko poa lakini?
Niko bien. Ni hatari kweli.
Ah, tumekuta bantu boy leo ni kwa nini?
Kulikuwa conférence de presse na we na wewe hapa conférence de presse na mimi niko mu événement ya ba artiste bataimba ku nani ku concert. En tant que artiste musicien, en tant que combattant na en tant que musicien mwenye anaheshimia kazi yake, nilipasha kuya hapa ku conférence de presse niwe gisi vitu vinaendelea na mimi ndajipanga aye ku événement. Yeah.
Ah, tutegemee kitu gani makubwa gani pale kwenye zile performance, maana utaperform pale. Tutegemee kitu gani kwenye performance za Mr Champagne? Kitu gani cha tofauti ambacho umetuandalia tofauti na show ambazo tunazizoea?
Kitu ambacho ke mutaona kia tofauti pale ku podium patakuwa mwanamke mmoja hivi mwenda cheza naye. Ni mwanamke wa ajabu mwanayua cheza. Tena alitokea Tanzania. Anakata kiuno akisema acheze saa hii. Mais kuna wanaume watashindwa kutoka mwa hiyo concert, watachanganyikiwa. Parce que préparation iko bien, kila kitu kiko sawa, watu watakomprendre que c'est ça Mr Champagne. Yeah.
Ah, vipi umetoa position hapa juzi, position ambaye bado kwa sasa hivi inafanya kazi vizuri. Je, tutegemee performance kubwa ama kuna kitu kingine kipi ambacho kimejificha huku nyuma ambacho utakuja kutuonyesha ile siku, ama position ndo bado ipo kwenye brand?
Nilitoa position, nikatoa ingine nyimbo moja hivi inaitwa Je suis désolé. Position ni chanson yenye inafanya vizuri, inachezeka, ni afro moya bien sana. Nilimba na msanii kutoka Lubumbashi anaitwa Lomanix Kianzila, ni star mkubwa sana pale Lubumbashi, ni msanii wa Moise Katumbi Chapwe. Baada ya position nikatoa chanson inaitwa Je suis désolé, ni chanson ya mapenzi, unaomba mshiriki wako msamaha. Donc à part hiyo, pour le moment sina ingine chanson kwanza ya kutoa, mais hizo kwanza tukafanyia promotion. Yeah.
Nyuma hapa kidogo palikuwa msemo kwamba Mr Champagne ametoa Je suis désolé sababu imaanisha kwamba unaomba msamaha kwa mpenzi wako. Ilisemekana kwamba ni kwa sababu umesalitiwa kimapenzi, labda ni true story. Ni kweli?
Bo, hiyo kwa wasanii wanaongeaga hivyo, lakini msanii ni mtu ambaye unaimba muziki juu ya inspiration. Unajua unaweza ukakuwa inspiré kupitia mtu fulani alikwambia kuhusu matatizo yake, na normalement kale nyimbo nilitoa ni rafiki yangu ndo aliniambia hivi, Champagne, jua nini usitoe nyimbo yenye wakati wapenda nao wanasirikiana wala walikatalana wakitalombana msamaha wanatumiana ile nyimbo yako. Nikasema tena ni bonne idée, nikatulia fasi moja nikaitravailler. C'est ça.
Mr Champagne, nimeona juzi umeposti video ya kusema kwamba wamekusomea sana kwamba wewe ni Mkongomani na ukataka kutaja list ya wasanii wengine ambao ni Wakongomani sio Warundi, lakini haukuitaja. Vipi, hiki kitu ni kweli ama ilikuwa ni challenge tu?
Hata michezo, watu hata michezo mwa hii game. Watu hata michezo mwa hii game. Unanisikia? Na baache michezo. Tena bebiko na banaongea ongea vile vitu ngo Champagne ni Congolais, Champagne ni Congolais. Bale ndio ba Congolais hata michezo. Ndatoa liste basema tu few. Sema few nianze sasa hii. Few nitai ni batai majina. Biko najifichika. Bale bado unamsikia urabona urabona ndio ba Congolais hata michezo. Mr Champagne bien sûr.
Sasa
Sawa. Naweza kuwa niko na originalité ya kutoka Congo. Lakini niko na nationalité burundaise. Je travaille pour le Burundi et je représente le drapeau burundais. Kwa interview moi nisema la drapeau bakaisambaza sambaza. Nacha nijicorriger. Le drapeau burundais, c'est ça. Alors message nza nikatoa, baby kwa wanaongea kwanza vile ni ba faible. Mtu mwanajiamini hawezi ongea vitu kama vile. Ba faible, baisha na Champagne iko na puissance ya nguvu ana travailler, banakuwa wanaongea vitu ya vile ni ma désordre. Unasikia? Mais la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Unaweza kutravailler muziki kunataka. Muziki ni kama football. Donc artiste musicien on évolue kunataka. Je suis fier de représenter Burundi partout, ndaweza nikaenda. Mais c'est ça. Ni muziki ni loisir, tufurahi, tupige muziki tucheze. Ale nani atakatala? Hakuna. Nani atakatala? C'est ça. Hey.
Umesema kwamba na utashiriki kwa lile tamasha la BURUNDI, ni uhuru wa BURUNDI. So na umesema umekubali kwamba wewe ni Mkongomani. Kwa nini umeamua muda utakuwa kama mgeni pale ama utakuwa kama Mrundi?
Ushaona Mr Champagne na drapeau ya Burundi iko pale pembeni.
Ina maana atakuwa Mrundi.
Nani atakatala? Nani atakatala?
Hakuna.
Mr. Champagne, nimekuuliza umesema kwamba kuna makubwa mengi ambayo una surprise nyingi ambazo utaziandaa kwenye lile tamasha na watu wataona vitu vingi ambavyo walikuwa hawajaviona. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka ukijua, je, sababu wamesema kwamba lile tamasha sio la kushabikia kwamba watu itakuwa ni sikukuu. Vipi wewe umejiandalia vipi na mashabiki wako, sababu kuna mashabiki tena wengi, una timu zako ambazo zinakushabikia. Vipi umejiandaa kitu hicho gani? Wataleta bango ama itakuwa tu ni kufurahi moja kwa moja ama wewe una
Sasa unajua kwanza événement bakikukamata kwanza artiste musicien banakutia mu événement, cha kwanza inamaanisha kama uko na travail. De deux, uko mtop. De trois, uko na fan base. Alors kama Champagne kama ile événement abakunileta juu tena tuseka loke, balinitia juu banatumainia na bananiaminia, banajua kama nafanya kazi. Donc concert zangu mnazijua, auko mgeni kwangu kwa événement. Donc batu bajiprépare, kutakuwa surprise ya mingi ya bien na batu watafurahi parce que kutakuwa ni moto. C'est ça.
Kitu gani ambacho unataka kukiambia, sababu hii ni JCTV na watu wengi wanakuangalia. Kitu gani ambacho unataka kuwafikishia mashabiki wako wajiandalie kitu gani?
Okay, neno ya mwisho naweza nikasema que bafan, on est ensemble, je vous aime. I like my fans, I love you my fans. Ndabakunda cyane. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah.
Mr. Champagne, nataka uongee maneno matatu ya kufuatana kwa Kirundi.
Ndabakunda cyane. Jewe nitwa Mr Champagne, turi kumwe.
Sawa sawa. Eh bana, hii hapa ni JCTV, mimi ni The Big Jack utakoja kwa serious money. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa. Much respect.